Leo kuna kitu kizuri sana ambacho Mungu anaenda kukiachia, ila ujiandae. Ndio maana nimesema shika moyo wako kwanza. Unapokuwa kwenye mchakato, kuna vitu viwili vinatokea. Kuna vitu unapoteza na ukubali kuvipoteza. Usipokubali kuvipoteza, unakuwa nje ya mchakato. Na ukiwa nje ya mchakato, kuna sehemu huwezi kuketishwa. Utaona wenzako wanapata, wanasogea, kwako havisogei. Unadhani swala una nguvu za giza. Hauna nguvu za giza. Haukutaka kuuamini mchakato. Na katika kuuamini mchakato, mchakato ulikulazimisha upoteze baadhi ya vitu muhimu kwako. Na leo nashangaa kwa nini Sam pamoja hata na Irene na wengine wameuzungumzia kuhusu kupoteza wakati wapo kwenye mchakato. Na ndio kitu ambacho tunaenda kujifunza leo. Lakini pia kuna vitu muda wako ukifika wa mwisho, utajuaje kwamba nimetoka kwenye mchakato? Mchakato wangu umeisha. Kuna dalili zitaanza kutokea kwako kwamba muda wako wa kukaa kwenye huo mchakato umefika mwisho. Yaani ukiwa unaingia kwenye mchakato, kuna dalili utaziona kwamba hapa ninapata invitation ya kuingia kwenye mchakato. Lakini pia ukiwa kwenye mchakato, muda wako ukifika unatakiwa kutoka. Pia kuna dalili zitakuonyesha kwamba muda wako umefika mwisho. Swala la kujua utajuaje unaingia na utajuaje unatoka. Kuna dalili zinakuja unazikimbia. Kumbe dalili zinakwambia sasa unaingia kwenye mchakato. Na wewe unapambana kuzizuia zile dalili. Na nazungumzia hivi, mchakato nauzungumzia ni Mungu ameruhusu upitie. Sio kama naeleweka. Shetani hawezi kukuruhusu uingie kwenye mchakato. Shetani ana kazi mbili: kuharibu na kuua. Na kuharibu, kuchinja na kuua. Kwa hiyo jaribu lolote ambalo adui analileta, halileti kwa sababu anakupenda. Anataka ufe. Anataka kuchinje. Anataka uharibikiwe. Lakini chochote ambacho Mungu amekiruhusu, Mungu, nazungumzia Mungu, amekiruhusu kwako, sio nguvu za giza. I'm telling you. Kwa sababu Mungu yupo kukulinda. Mungu anataka kukuimarisha. Mungu ameruhusu upite kwa sababu kuna kitu kikubwa amekuandalia kwa ajili yako. Anataka uweze kusimama. Kikija useme huyu ni Mungu, sio akili zangu. Kikija utuambie nilikuwa nalala madhabahuni, sasa hivi nalala kwenye mansion. Nilikuwa nalala madhabahuni, sasa hivi nalala 5 star hotel. Tukikuuliza useme sio mimi, ni Mungu. Mungu ndipo anapotafuta utukufu wake kwa namna hiyo. Ila umelala madhabahuni au unasema kulala, ukaenda ukakopa ukapanga apartment nzuri, umekimbia nini? Mchakato. Utaishia kuwa na nini? Madeni. Kumbe utakiwa ulale miezi miwili tu au siku 5 tu, Mungu alete breakthrough. Bwana Yesu asifiwe. Fungua mimi kitabu cha Luka. Luka mlango wa 2 mstari wa 36 na 38 hadi 38. Karibu.
Luka 2:36 mpaka 38. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana, binti Fanueli, wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila kuabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu analetwa hekaluni, Kuna vitu vikubwa viwili vilitokea. Last week tuliangalia story ya nani? Ya nani? Tupaze sauti, ya nani? Ya Simeoni. Mistari ya juu hapo hapo kwenye huo mlango. Na yeye alikuwa anamsubiria kichanga Yesu ndani ya hekalu. Na tukasema ilikuwa baba na mama yake Yesu wamekwenda kutimiza taratibu katika hekalu. Na Yesu alikuwa hana hata mwezi, ni kichanga kidogo. Kikapelekwa hekaluni. Lakini Yesu kupelekwa hekaluni, wazazi wa Yesu wanajua wanampeleka Yesu kutimiza taratibu. Lakini kwa Mungu haikuwa taratibu. Kwa Mungu ilikuwa ni dalili, ishara kwa watu ambao wapo kwenye process. Wanaambiwa mchakato wenu umefika mwisho, mnatakiwa mtoke sasa ndani ya hekalu. Ndio maana nasema kuingia kuna dalili na kutoka kuna dalili. Biblia inaanza kumuintroduce mama anaitwa Anna. Biblia inasema ni nabii mke. Nabii mke. Kipindi kile kupata manabii wake Agano la Kale ilikuwa ni shida sana. Agano zima la Kale kuna manabii wake saba tu. Saba tu. Agano la Kale wote. Kina Debora, kina Hana, kina Maria. Wako saba, kina Huda. Nenda kasome. Wako wanawake saba tu manabii katika Agano la Kale. Yesu wakati anazaliwa alikuwepo huyu mama. Biblia inamtaja kama nabii mwanamke, nabii mke. Manake kumbe unabii sio kwa wanaume tu, hata wewe unaweza ukawa nabii. Na yeyote katika hii ibada ambaye ana kitu cha kinabii ndani yake kikachipuke na kutoka nje. Na kama kuna uchungaji ndani yako pia ukatoke nje. Chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako kikaonekane. Biblia inaendelea, inaanza kutaja sifa za huyu mama. Inasema ni nabii mke. Hiyo ni nafasi. Nafasi yake katika ulimwengu wa roho. Huyu mtu ana title ya unabii. Swala la kujiuliza, nafasi yako katika ulimwengu wa roho ni ipi? Mungu akikuangalia na kuona kwenye nafasi ipi? Hakuna kitu ambacho kinatutambulisha kwenye ulimwengu wa roho kama nafasi zetu kwenye ulimwengu wa roho. Sio majina yetu, ni nafasi zetu. Kwa sababu nafasi yako ni kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Tumeumbwa kutimiza kusudi lake. Manake kama haujalijua kusudi lako duniani ni nani, manake kuna nafasi yako mbinguni hawaitambui unafanya nini duniani. Swala kujiuliza, kama hautambuliki mbinguni, duniani unafanya nini? Hebu tafuta nafasi yako. Watu wakisema Dennis, wanasema yule Apostle Dennis. Watu wakimsema Geoffrey, waseme yule mfanyabiashara Geoffrey. Watu wakimsema Ima, waseme yule mfanyakazi CEO. Ni kwa sababu unakifanya kitu ambacho kiko wapi? Kiko rohoni. Nafasi. Sasa wewe ni nabii, lakini tunakuona unauza vitumbua. Ni vitu viwili tofauti. Biblia inaniambia tena, inaendelea inasema binti Fanueli. No, inasema jina lake Ana. Angalia, halikuanza jina, ilianza nafasi. Narudia tena. Halikuanza jina, ilianza nafasi. Manake nafasi ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yako kuliko jina lako. Ukianza kuona unatajwa jina lako hazianzagi nafasi zako. Ndugu yangu, kajirekebishe tena. Yaani wewe bado bado sana. Dr. Shija. Inaanza nini? Title. Ni nini hiyo? Nafasi. Pastor inaanza nini? Sasa wewe Tina, tuanze na jina gani? Tuanze na title gani?
Bwana Yesu asifiwe. Tafuta nafasi yako ni nini hapa duniani. Biblia inasema nabii mke jina lake aliitwa Ana. Unajua Biblia haikosei, ila wewe ndio unakosea kutokana na ufahamu wako. Na kuna kitu kwenye kila mstari una maana. Alishindwa kusema tu Ana. Inaendelea inasema binti Fanueli wa kabila ya Asheri. Weka mstari Asheri, weka mstari nabii mke. Kuna vitu vya msingi sana. Alafu nasema umri wake ulikuwa miaka mingi. Piga mstari miaka mingi. Au andika miaka mingi. Kuna kitu kinakuja, kinaonekana. Alafu inasema hivi, alikuwa amekaa na mume. Point to be taken, mume. Kumbe huyu mama alikuwa na ndoa. Hakuwa tu miaka mingi. Hakuwa tu nabii. Alikuwa na nani? Na mume. Alafu anasema na amekaa na mume miaka 7 baada ya uanawali wake. Pigia mstari miaka 7 uanawali. Tuna vitu vitano hapa. Ukivisoma kwa makini vina maana kubwa sana. Huyu mtu ametambulishwa ni nani duniani kwenye ufalme wa Mungu. Ametambulishwa jina lake, ametambulishwa wazazi wake, ametambulishwa kabila lake. Sawa? Ametambulishwa mume wake. Imetambulishwa amekaa miaka mingapi na mume wake. Lakini imetambulishwa uwanawali wake. Lakini imetambulishwa pia miaka yake. Kwenye kila detail kuna kitu Mungu anataka tujifunze nacho. Alafu Biblia inaendelea mstari unaofuata. Anasema sasa baada ya sifa yake inakuja sifa ambayo anayo sasa hivi. Kuna sifa za ujumla, alafu kuna sifa ambayo unayo sasa hivi. Watu hawakutambui na sifa za nyuma, watu wanakutambua na current details ambazo unazo sasa hivi. Wewe uje tuambie baba yangu alikuwa anamiliki maduka 100. Sawa, tutaamini. Alafu tunakuja then what? Wewe ni nani sasa hivi? Sasa Biblia inasema hivi, mbali na story zote, inakuja inasema hivi, naye ni mjane wa miaka 84. Haha, kumbe huyu Hana mbali na kuwa alikuwa na ndoa, lakini sasa hivi ni nani? Ni mjane. Piga mstari mjane. Alafu wanauelezea ujane wake amekaa nao kwa muda gani. Sikiza, juu imeshindwa kudetect ana miaka mingapi. Sijui kama naeleweka. Juu amesema ni umri wake ulikuwa miaka mingi. Alafu hapa wanakuja wanasema miaka 84. Kuna kitu kimoja nataka tukubaliane. Miaka 84 sio miaka yake. Tunakubaliana? Ila ni miaka ya ujane wake. Kwa sababu Biblia juu haijasema miaka yake ni miaka mingapi. Tunaelewana hapo? Kuna kitu nataka tuweke foundation nzuri tunapoenda huko chini. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kuanzia mume wake amefariki alikaa na ujane miaka 80 na ngapi? Na 4. Alafu kabla ya kuanza ujane alikuwa amekaa na mume wake miaka mingapi? 7. Tukijumlisha kwenye 84 inafika mingapi? 91. Lakini huyu mtu hakuolewa alipozaliwa. Tuashumu aliolewa na miaka mingapi? Tukubaliane kwa reality. Tumpeni ana miaka basi. Anye 25 wa zamani hapana. Basi mwakilishi upande wa katikati asimame aseme. Jennifer, tuseme ngapi? Miaka 19. Tuweke hapo, si ndio?
Kwamba Ana alipofikisha miaka 19 akaolewa, si ndio? Hiyo ni assumption ya kwetu sisi rock. Unajua kuna watu kwenye TV wanaangaliaga kukata kapande. Ninaweka clear, sio miaka yake, tumefanya assumption. Watu hawachelewi kacha. Mchungaji fake pastor. Tunaleta assumption kujua huyu hii miaka mingi inawezekana ikawa ina range miaka mingapi, sawa eh? Tunataka tuweke foundation. Kwa hiyo katika miaka 91 tukiongeza miaka 19 Kwa hiyo tunataka kujua wakati Ana habari hii inaandikwa alikuwa ana miaka 100, lakini miaka 110 imegawanyika katika sehemu tatu: umri wake kabla hajaolewa, miaka aliyokaa kwenye ndoa, na miaka aliyokaa kama mjane. Tunaelewana wapendwa? Tuingie darasani sasa. Biblia inasema mstari wa 37, haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu mama wa miaka 110, Biblia inaendelea inasema, alipokuwa amefiwa na mume wake, alipokuwa ameanza maisha ya ujane, kuna kitu kikatokea kwake. Na kitu kilichotokea, ghafla akachukuliwa, akawa anakaa hekaluni, anafanya kazi moja tu, mbili, anaomba, anafunga. Na Biblia inasema usiku na mchana, miaka 84 hatoki hekaluni, anaingia kufunga na kuomba. Na Biblia haisemi anaombea ndoa, Biblia haisemi anaombea watoto, Biblia haisemi anaombea shule. Kuna kitu alichokuwa anaingia kuomba. Mstari wa 38 ukisoma pale chini anasema, Biblia inasema, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Huyu mama kuna neno analitafuta katika kuomba kwake miaka 84. Analitafuta neno la ukombozi wa Yerusalemu aweze kulipata, ndio atoke hekaluni aanze kulipeleka kwa watu. Biblia inasema alipolipata hili neno akatoka akaanza kuliongea kwa nani? Soma Biblia yako ya Kiingereza. Biblia ya Kiswahili imesema tu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi wake katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Biblia ya Kiingereza inasema, and spake of him to all them that looked for redemption in Jerusalem. Akaenda akalitangaza neno la ukombozi wa Yerusalemu. Manake huyu mama anaingia kila siku kwa miaka 84 anaomba neno la ukombozi kwa Yerusalemu apewe majibu. Alafu Mungu hampi majibu kwa miaka 84. Alafu Biblia haisemi kwamba huyu mama alikata tamaa. Sikiza nikwambie, huyu mama alipofiwa alikuwa binti. Kama ni miaka 19, tukiongeza miaka 7, 26. Binti wa miaka 26 yuko hapa. Usimame, tuashumu. Presti mnaniangusha. Yaani nyote ni above 26. Basi kaa. Kuanzia akiwa na miaka 26, huyu mama ni binti ambaye ana kila sababu ya kuolewa. Si ndio? Tamaa ndani yake sio kwamba zimekauka. Tamaa ndani yake zipo. Na ukisoma kwenye Agano la Jipya, Paulo anawazuia wasichana ambao hawataki kuitwa wajane. Mnakumbuka? Anawaambia hawa wengine watafute waume waolewe, wasiitwe nini? Wajane.
Kuna umri amesema waitwe wajane, kwa sababu anasema otherwise kutakuwa kuna mashida. Maana yake sio mchezo. Lakini huyu mama akiwa binti ambaye bado ana mvuto mzuri, lakini sio tu, ana unabii ndani yake. Hivi mnajua kwamba kitu cha Mungu kinavuta, eh? Yaani ukiona kitu cha kimungu tu vinaanza kuvuta. Vinavuta vizuri na vibaya. Ndio maana muombee wachungaji wenu. Kwa sababu upako ambao anao mchungaji wako hauvuti tu vitu vyema, vinavuta mpaka vitu vibaya. Tatizo lenu, akianguka mchungaji wako ni kunyosha kidole. Ulimuombea? Muache Mungu amsimamishe, wewe muombee ulinzi wa Mungu uzidi kumzingira. Biblia inasema alipokuwa akiingia kanisani, nilitegemea kuanza kuona akiomba, Mungu unaomba mume, Mungu nimekaa hivi kwa muda mrefu siwezi, Baba nipatie mume. Never. Hakuomba kuhusu mume. Lakini ndani ya miaka 7, sikiza nikwambie, huyu tunamzungumzia ni nabii, ana jicho la kuona na ana sikio la nini? La kusikia. Na zamani manabii walikuwa wanaheshimika kuliko sasa hivi. Sasa hivi tukikata kona Njedengo tuna nabii. Kona ya kisasa siko we. Nabii imekuwa nabii, nabii. Zamani nabii ni nabii. Yaani hadi Biblia ikikuandika wewe ni nabii, wewe ni nani? Ni nabii. Sikiza, kulikuwa kuna wana manabii lakini hawawi recognize kama manabii kwenye Biblia wakiandikwa. Wanaitwa kwa ujumla wana wa manabii. Manake mpaka uqualify Biblia ikutambue ni nabii, kuna vitu unaviona ambavyo wengine hawavioni. Kuna sauti unaisikia ambayo wengine hawaisikii. Sio ile kupapasa. Samu hivi wewe ni Mchaga Mkuria. Mtu akija na details zako ni Mchaga, Maria umetokea yani anasema basi namuona kama mke wako Mchaga vile. Huyo sio nabii. Huyo alipata tu siku akafungulia tu macho yakazibwa. Akajiita nani? Nabii. Wewe baki kuwa mwana wa manabii, usiwe nani? Nabii. Ni kweli mimi sio nabii. Mimi ni na sio ni dhambi. Mimi ni nani? Ukitaka nikutabiri mambo yako sina. Nitakufungulia Biblia na mistari na kukutia nini? Moyo. Na afu nitakuombea uende nyumbani. Ila mnatulazimishaga, hata siwezi. Siwezi kuongea mambo ya kwangu. Nitasimama kwenye ofisi yangu. Ni mwalimu. Nimeitwa mchungaji lakini mwalimu. Njoo nitakufundisha, utaenjoy. Utacheka huku neno linaingia. Ndio ofisi yangu. Mungu atubariki. Kaa kwenye ofisi yako. Ukijijua ni mfanyabiashara, usikompiti kuwa mfanyakazi. Kaa kwenye biashara. Alafu Mungu atakufungulia biashara yako kuliko ulivyokuwa unaona. Ukijijua wewe ni mkimbiaji, usitake kuwa mluka kamba. Kimbia. Sawa, uwezi tafute barabara zilipo. Waluka kamba waachie waluke nini? Kamba. Sasa Biblia inaposema ni nabii, huyu mtu anamsikia Mungu na pia ana uwezo wa kuongea na Mungu. Lakini miaka 7 ndani ya ndoa hana mtoto. Sio kama mmekiona. Miaka 7 hana mtoto. Hivi unaweza ukajua alikuwa anaomba maombi ya aina gani Mungu ampe mtoto? Mwaka wa kwanza hola, mwaka wa pili hola, mwaka wa tatu hola. Alafu ni nabii. Ni nani? Ni nabii. Unaweza ukajua maombi yake kwa Mungu yalikuwa yana ugumu kiasi gani. Mungu umenipa niongoze watu, nikiwaombea wao wanapata watoto. Why mimi sipati watoto? Alafu bado Mungu amemkalia kimya Hana, haongei naye. Sio kwamba Mungu anashindwa kumpa wana watoto, ila Mungu ameamua hampi Hana watoto.
Ndio maana nakwambia unachokipitia chochote ukiona kwa jicho la Mungu halitakupa shida katika haya maisha unayoishi. Utamuona Mungu kwenye kila unachokipitia. Ninataka kuamini Hana isikose aliwatafuta manabii wengine. Akaambia jamani niwekeeni mikono. Hebu fukuzeni huu mzimu unaozuia nisipate nini? Watoto. Wakaomba, wakaomba, wakamwaga na mafuta, wakampeka Yordani, wakamzamisha, wakamrudisha, hamna kitu. Alafu kuna mwenzake jirani yake, sio nabii, sio mtume, wala hamjui Kristo wala hamjui Mungu. Kidogo tu pia kapata nini? Watoto. Yeye ana Mungu, ana kitu cha kimungu, hapati watoto. Ndio maana nasema usijilinganishe matokeo yako ya mwilini kwamba nina Mungu au sina Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Mchakato ninaopitia mimi sio unaopitia wewe. Mungu ameamua kukuruhusu wewe, sio mimi. Mimi kuna kitu chake anakitafuta kwangu ambacho ni cha muhimu kuliko hiko unachokipata wewe. Sasa tukitaka kujua tuna Mungu au sio Mungu kwa sababu wewe una gari mimi sina gari, tutakuwa tunakosea. Tupime kwamba mimi nina nguvu za giza ama wewe huna, eti kwa sababu wewe una watoto mimi sina watoto, tutakuwa tunakosea. Anayetoa ni Mungu, sio mwanadamu. Na Mungu ameruhusu kwako, hajaruhusu kwangu. Ana sababu ya mimi kwa nini hajaruhusu kwangu, ameruhusu kwako. Jamani, ninazungumzia mchakato. Tunaelewana wapendwa? Yaani leo kaa vizuri, andika. Kwa sababu kuna sehemu tunaenda. Kwa hiyo yuko miaka 7 na mpaka mwaka wa 6 unafika. Hatujajua mume wake alikufa na nini. Inawezekana mume wake alikuwa anaumwa. Yuko amelala kitandani. Isikose Hana anamuuliza Mungu, Mungu, mume wangu hali yake ni mbaya. Lakini Mungu akiondoka huyu mume wangu, hata mtoto basi wa sura yake nishindwe kuwa naye. Tukaenda kwenye misiba anasemaga marehemu amekwenda lakini ameacha mtoto. Ile neno linakuwa yani, kwani kuna ulazima wataje? Lakini anachokuambia kwamba marehemu kama alikuwa ni mume ana mjane mwenye nini? Watoto. Unaweza ukajua kwenye historia ya makaburini siku ile kwa Hana ilisemaje? Marehemu ameondoka, ameacha nabii mke wake, nabii mke mjane, hana watoto. Hivi unaweza ukaona moyo wa Hana ulikuwa una uchungu kiasi gani? Ameondolewa mume lakini amenyimwa watoto. Na sio kwamba anatenda dhambi. Kuna mtu anatenda dhambi hapo pembeni yake, shoga yake ana watoto 7. Yaani akienda tu hivi nyumba ya pili kwa huyo baba ana mtoto, huyo mama akizunguka hivi ana mtoto. Ana kila siku anampigia kelele, twende kanisani, achana na haya maisha. Anamwambia kanisani kuna majibu gani? Mbona wewe unaomba huna mtoto, mimi nina watoto, nikuazime? Nadhani haya majibu tunapataga nayo sana eh? Unamwalika mtu kuja kanisani anakuambia una gari au nikupeleke nikusubiri? Yaani anakukata kwamba Mungu wako hana nini? Hana majibu. Ni bora yeye amwabudu Mungu wako kwa sababu Mungu wake anampa nini? Anampa majibu. Sio wangapi mshakutana na hizi kesi? Kuna muda mpaka confidence ya kumshuhudia mtu una nini? Unasema tu Mungu ni wa kwangu, kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Ngoja nikwambie, isikuhangaishe. Neno la leo utaondoka nalo, utajua kwamba ni namna gani niweze kuwajibu hao watu. Tuingie. Andika mambo yaliyotokea kwa Hana. Kitu cha kwanza kilichotokea kwa Hana, Hana alipoteza kitu cha thamani sana kuliko kitu chake kingine chochote. Andika kwenye mabano, Hana alipoteza mume.
Wakati Ana anaona kumpoteza mume, Mungu hamuoni mume. Mungu kwake yeye ni alama ya kumwambia Hana, kuna sehemu ninakuingiza, na sehemu ninayokuingiza usipokipoteza ambacho unacho hauwezi kukipata ninachotaka kukupa. Si kama naeleweka? Maana yake kumpoteza mume ni kuwa karibu na Mungu kwa Ana. Biblia inasema alikuwa mjane, lakini alikuwa anaomba miaka 80 na mingapi? Na minne. Maana yake Mungu anamtaka Ana kwa miaka 84. Lakini akimwangalia Ana hawezi kuomba kila siku kwa mume wake. Anaenda wapi? Kanisani kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, alafu yeye ni mke wa mtu. Si kama naeleweka? Ndio maana nimesema leo kuna vitu vizito sana vinaweza vikawa vilikuwa vinatokea bila kujua ni kitu gani kinaendelea. Wakati Ana anaona kupoteza mume, Mungu hamuoni Ana akipoteza mume. Mungu anamuona Ana akija kuomba kwa sababu ya ukombozi wa nchi. Biblia inasema naye alikuwa akisubiria neno la ukombozi kwa Yerusalemu. Manake sio kila mtu aliitwa kwenda kulisubiria na kuomba kwa ajili ya neno la ukombozi. Ila Ana kwa sababu ya nafasi yake, Mungu akimwangalia Ana kuanzia anachumbiwa anasema, Ana, light ungelijua hutaki kuingia kwenye ndoa. Kuna sehemu Ana ninakutaka kwa ajili ya sio kumwombea mume wako, sio kwa ajili ya kuombea ndoa, sio kwa ajili ya kuombea watoto. Ninakutaka, ninataka uombee taifa ili waweze kulipokea neno. Kwa hiyo the moment anavyokaa na mume, Mungu akimwangalia anasema, Ana, unamhatarisha mume wako, kwa sababu lazima nimuondoe mume wako ili nikupate wewe. Sio kama naeleweka. Maana yake nini? Na Mungu akitaka kufanya vitu vigumu kwako, hutamsikia Mungu wala kumuona kwenye hilo. Utaomba upate majibu. Kwa sababu anajua akikwambia litakuumiza. Mungu anafanya mwenyewe. Sikiza. Kuna muda tunavipoteza vitu vizuri vya kwetu, na muda mwingine tunajilaumu tumevipoteza, lakini kwa Mungu hatuoni tumepoteza. Kwa Mungu anaona tumesogea karibu na yeye. Kuna muda unapoteza kazi, Mungu haioni kazi. Hey. Mungu anaiona biashara ndani yako, lakini atakutoaje kwenye kazi? Analeta visa kazini, unafukuzwa kazi. Alafu anakuweka sehemu hekaluni, unasubiria mtaji unatoka wapi? Ghafla linakuja wazo la biashara la kuuza viatu wapi? Sabasaba. Wewe unadhani ni wazo la kujikwamua kimaisha. Unapoingia kununua pea ya kwanza, pea ya kwanza imetoka, imekuletea faida mara 18. Unasema, "He, ninaota ama ndio halisi." Unaenda kuongeza tena, alafu ndipo ambapo Mungu amekusudia ukae. Manake kadri ambavyo unachelewa kutoka kuviacha, ndivyo ambavyo unachelewa kukaa na Mungu na muujiza wako usitokee. Kuna marafiki zetu ambao ni marafiki wa damu, lakini kuna muda inafika Mungu anataka kuwaondoa hao marafiki kwenye maisha yetu. Sio kwa sababu ni wabaya, ni kwa sababu Mungu ana wivu na wewe. Mungu anakutaka wewe, lakini kadri Mungu anavyokutaka wewe, akiangalia kuna mtu ambaye uko naye ambaye Mungu anasema sio ni mbaya, ila anatakiwa apumzishe kwa manufaa ya mbingu. Ndio maana nakwambieni kuwa makini. Muda mwingine tunasemaga ni premature death, lakini sio premature death. Uliingia kwenye mpango wa Mungu bila kumuuliza Mungu, huyu mtu ni sahihi au sio sahihi kwangu? Kuna watu wana maagano makali na Mungu, umeingia naye. Sasa wanasema unautia hasara ufalme wa Mungu. Imagine Mungu ana mpango na Ana, na Mungu akutengeneza mpango wa Ana Ana alipozaliwa. Manake kabla Ana hajazaliwa, Mungu ana mpango naye. Akienda duniani atakuwa nabii, na akiwa nabii anatakiwa akae hekaluni kuomba miaka yote mpaka Yesu atakapokuja. Kwa hiyo mpango wa Mungu, Ana asiwe na mume, Ana asiolewe, Ana asiwe na watoto. Ndio mpango wa nani? Wa Mungu. Lakini mpango wa Ana alipokuja duniani akataka kuishi kama wanadamu wanavyoishi.
Na hapo ndipo mistake ilipotokea. Sababu tunajua Mungu hutujua kabla na baada. Si ndio? Yeye ni Alpha, yeye ni Omega. Sikiza, Ana hakuumwa, Hana hakulazwa, Hana hakuwa na uhitaji. Anatakiwa kuingia hekaluni kuomba. Asiombee wagonjwa, asiombee kupata mume, aombee kwa ajili ya neno la ukombozi wala Yerusalemu. Kwa hiyo Ana inapofika kipindi ambacho anampoteza mume wake, kama mwanadamu inamuuma, alafu mbele za Mungu isikose anamuuliza Mungu, why? Mbona hujanionyesha kama mume wangu ataondoka? Mbona sikuisikia sauti yako? Mungu ajibu kitu. Muda mwingine Mungu kukaa kimya, Mungu pia anaongea na wewe. Sikiza nikwambie, kama umepitia kwenye situation ya kupoteza vitu na ni mkamilifu mbele za Mungu, tumekuombea, hakuna majini, hakuna mapepo, hakuna mizimu, lakini vitu vinapotea, rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, ni wapi natakiwa nikae na wewe? Ngoja nikwambie, hiyo ni ishara mojawapo unakuwa invited kwenye process. Samu amesema alipoteza nini? Alipoteza kazi. Kuna siku alinifuata Samu, hajasema tu shuhuda. Hata sijui kama nini atakuja kuwa disciple. Miaka mitatu nyuma. Akaja aliniota. Akaniambia, "Ji, nimeona hiki na hiki na hiki," nikamwangalia. Lakini akaniambia vitu vyake. Yaani nataka nisimamishe kampuni zangu hivi. Alafu ndani yangu nasikia kitu kinawaka cha kimungu sana. Nikamwambia hivi, Mungu asaidiwe. Ndio jibu nilimwambia. Nikamwambia ukitafuta mali ndo kamtumikie Mungu, Mungu akuchague. Huyo sio Mungu. Mungu anahitaji wewe uwe na fedha ndio. Hivi nikujibu nini?
Uliniambia kwamba utakapokuwa umepata vyote, then Mungu anahitaji ukiwa unahitaji kumtumikia, lakini sio kwamba eti umeshaweka kampuni tayari ndio uje kumtumikia Mungu.
Nimwambia ukipata vyote sio kwamba ndo Mungu amekuita. Mungu anakujua, si ndio yeye alikuumba? Mungu hasaidiwi na kazi yako afu ndo kahubiri. Akikutaka atakutaka jinsi ulivyo. Huyu jamaa akaanza kufanya nini? Kufungua makampuni yake. Muulize. Ni hasara ndani. Ashukuriwe tu na baba wa kiroho mwenye macho, akamwambia wewe huko sipo, rudi hapa. Tuna vitu vingapi tumevipoteza? Kumbe kwa Mungu sio kupoteza, kwa Mungu ni sauti kwetu. Una vitu vingapi ambavyo ukivikumbuka vimekuletea hasara? Ulishawahi kujaribu kukaa na Mungu kumwambia Mungu ni nini unachokisema? Kwa Mungu sio hasara, kwa Mungu ni sauti kwako. Ana alijua, yes, nina miaka 26 lakini sitaki kuolewa tena. Nikiolewa tena huyo mume atakufa. Kwa sababu Mungu ana shida na mimi, sio mume wangu. Kwa hiyo Ana akija akisema sina hamu ya kuolewa, mnaweza wote mkashika nini? Wakati kuna watu ndani vinawaka. Alafu akisema sina hamu ya kuolewa, kuna wanaume 7 wamepanga foleni, wote wanamtaka. Unasema huyu jamaa tumpekeni kwa Pastor Godfrey amuombe. Hayuko sawa. Ana majini maaba huyu. Tukija tunaomba majini maaba yote hakuna. Kumbe kwa Mungu hana utakiwi kuwa na mume. Habari ya mume sahau. Kwa sababu yeyote atakayeingia kwako anaweka kizuizi cha mimi na wewe kuwa na muda na wewe. Imagine Ana alikuwa anaomba kiasi gani? Samu amesema masaa 7 tu. Ana akiingia asubuhi saa 12 mpaka saa 12, labda tena kwake ataoga, atabadilisha nguo, anarudi tena saa 12 jioni mpaka asubuhi. Miaka 84. Sio kama naeleweka. Hakuomba siku 3. Aliomba miaka 84 usiku na mchana akifunga na kuomba. Alafu huyo mtu hakufa, hakupata matatizo yoyote. Alafu kuna mtu anatakiwa kuja kuzuia, anapotaka ana kwenda usiku, anambia mke wangu, I miss you, I want to be with you today. Hivi unaweza ukajua Mungu atakuwa na hasira kiasi gani na wewe? Sio kama naeleweka. Uje msicheke afu vinaendelea kichwani, cheka kwa nguvu. Kuna watu ni watakatifu mpaka mimi na mwenyewe nawaogopa. Sasa neno niliseme mimi lakini aibu uone wewe. Si nimelisema mimi? Lakini aibu nasikia nani?
Sasa unasikia aibu ya nini? Nasema hivi. Isikose baba anamtaka mama waendelee kwenye harusi ya mdogo wake, basi hilo harusi angalau. Ana anamwambia nina ratiba ya maombi kanisani. Mume anamwambia hivi, cha kwanza mtii mume kama Mungu alivyotuagiza. Inabidi Ana mtii nani? Mume. Wakati Ana anamtii mume, kuna assignment ya kuombea taifa inakwama. Hivi kati ya mume na Mungu, Mungu akiwa anamwangalia mume atakuwa anamwangaliaje? Alafu Mungu amfanyaje mume sasa? Amtegue mguu. Mungu ana maamuzi magumu sana. Mungu anachokifanya anampumzisha kwa manufaa. Ndio maana msio mnapenda kuolewa na kuoa watumishi. Hakikisha Mungu amesema. Watumishi tuna ratiba ngumu. Saa 8 usiku Mungu amekusemesha, amka, nenda mlimani. Unamwambia mke naenda mlimani, anakuambia kesho ni visiting day ya watoto. Baba, familia ndio ya kwanza. Mungu akimwangalia mama kama ndio hivyo, anamwangalia huyu nimpumzishe kwa manufaa ufalme wangu. Si kama naeleweka. Trust the process. Ukianza kuona vitu vya msingi kwako vinaondoka, jua kwamba Mungu anakuita. Na Mungu akikuita, hakikisha humiss point yoyote ya Mungu. Ukiona Mungu amekuondoa kwenye hiyo ofisi na haujafanya kosa na umefanya kazi kwa ukubwa sana, jua kabisa this is a calling. Kuna kitu Mungu anazungumza na mimi. Ngoja nikwambie, mimi ushuhuda wangu nasemaga, nilishushwa cheo mpaka nikawa nishausemaga eh? Nimepigwa matukio makubwa mawili duniani, siwezi kuyasahau. Kumbe it was a calling na sikuwahi kujua. Tukio la kwanza ni kazini. From the senior position nikarudi kule. Yaani kama utoe vyeo saba hivi ti, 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 kule. Umetoka kwenye ile ofisi ile kubwa hivi unaingia kwenye kiofisi kama kichochoro hivi. Yaani ukienda hivi, kwa hiyo ili nikae naenda hivi. Alafu ndo naingia kwenye kiti ndio naweza kumhudumia mtu. It was a calling, lakini sikuisikia. Nilikuwa napenda kazi kuliko chochote. Kuna siku nasema nishawahi kuangukaga hapa na nikajifaa kuingia kwenye biashara. Nilipigwa hivi, nikiangalia nikaliona giza, alafu nikadondoka. Nilipokuja kushtuka nikajiuliza niko wapi? Nikasema nilikuwa sielewi niko wapi. Ila nisikia kama kuna ubaridi unapita hivi. Nikasema Mungu amenirehemu tu. Kuanzia siku nikasema Mungu, I will do for your kingdom. Sitafanya kingine. This is a calling. Vingapi ambavyo unavipoteza lakini unavitafuta kwa bidii sana. Swala sio kuvitafuta, subiri Mungu anasema nini. Hana alipopoteza mume hakuanza kwenda kutafuta wanaume wa kumuoa. Hana alitulia hekaluni kwa Bwana akilisubiria neno. Halitegemei kundi atalipata kesho. Wewe unapofilisika nini kinakuja kwako? Unaenda kutafuta mtaji ama unamtafuta Mungu? Umuulize Mungu anachokitaka kwenye hiyo biashara. Unapokosa mchumba, ni muda wa kwenda saluni na kujiweka makeup na kujiweka vizuri ili wanaume wakuone, ama ni muda wa kurudi hekaluni na kumwambia Mungu, sijaitambua sauti yako inataka kusema nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Twende point ya pili. Hana hakupewa alichokuwa anatamani kupewa. Miaka 7 Hana anataka mtoto. Mungu hampi mtoto Hana, sio kwa sababu Mungu hataki Hana awe na mtoto. Ila Mungu akiangalia assignment ambayo iko mbele ya Hana baada ya mume wake kuondoka, anamwona kabisa Hana hataweza kulea mtoto alafu awe anasali hekaluni. Sio kama naeleweka. Yaani Mungu ana mahesabu ya Hana, kwa nini ampe? Sikiza, Mungu hatupi tunachokiomba, Mungu anatupa tunachostahili. Sio kama naeleweka. Mungu hatupi tunachokiomba, Mungu anatupa tunachostahili. Ni vitu viwili tofauti eh? Inawezekana unachostahili ni maji, wewe ukaomba soda.
Mungu hakupi soda, Mungu anakupa maji. Unaomba gari, lakini Mungu anaona ajali, hakupi gari. Atakupa nauli ya kupanda bajaji kila siku, lakini sio gari. Ulichokiomba Mungu hakupi, anakupa unachostahili. Wakati Hana anaomba watoto, Mungu hampi watoto. Sio kwa sababu Hana hawana uwezo wa kushika nini? Ujauzito. Ila Hana ananyimwa kwa sababu Mungu akimwangalia, utawezaje kuwa unanyonyesha watoto alafu unatakiwa kukaa hekaluni? Utawezaje kusimamia watoto homework lakini unatakiwa kusoma? Manake unawaweka watoto katika riski kubwa ya wao kushindana na Mungu. Muda mwingine Mungu hakupi hiyo kazi, sio kwa sababu huipendi hiyo kazi au yeye haoni. Hakupi kwa sababu anajua kabisa nikikupa hii kazi kuna sehemu huwezi kuvuka. Kwa hiyo sikupi hii kazi ila nakufungulia mlango wa biashara. Kwenye biashara utapata muda, kwenye biashara kuna kitu utaweza kukimbiza, lakini sio kazini. Ulimuomba mkaka mrefu mweupe ndo akuoe. Mungu hakupi mrefu mweupe, anakupa mfupi mweusi. Kwa sababu anajua baada ya muda mnahitajika kwenda milimani. Huyu mfupi atapanda kwa haraka kuliko mrefu. Ulimuomba Mungu akupe mnene, ambaye unasema at least ana nyama. Mungu anakupa mtu mwembamba kama mdogo wangu Irene. Kwa sababu anajua kwenye safari unayoenda mke wako atachoka, utahitaji kumbeba ukimbie naye. Sasa akikupa mnene kwa assignment ambayo ipo utamwacha. Na siku akipona ndoa imekufa. Atasema wewe wakuniacha mimi. Kumbe ulimwacha sio kwa sababu nyingine, uzito. Lakini Mungu anakupa. Mungu hatupi tunachoomba, Mungu anatupa tunachostahili. Ni rahisi ukamnyoshea Ana kidole. Ni rahisi mkamuita majina yote Ana. Alafu Mungu akimwangalia anasema laiti mngejua Hana sio tasa. Hana sio mgumba. Hana hana tatizo la tumbo. Ila nimereserve kwa kazi yangu. Mngejua kwamba kitu alichokibeba Hana ni kikubwa kuliko watoto wenu, mngemheshimu Hana. Analitafuta neno la ukombozi la vizazi vyenu. Ndio maana nimezuia asipate mimba, ili muda wake mwingi asifocus na watoto, afocus na neno la ukombozi wenu nyinyi mnaokaa Yerusalemu. Alafu nyinyi kwa sababu mna watoto mnamkebei nani? Ana. Ukiona mtu ana neno lako kwenye maisha, jaribu kumtunza na kukaa naye vizuri. Si kama naeleweka? Ukiona mtu ni msaada wako kwenye maisha, ana kitu chako, usimfukuze wala usimkebei. Sikiza nikwambie, tunapima matokeo, tunapima kwamba tumefanikiwa ama tuko vizuri kwa sababu matokeo ya nje. Lakini nikwambie kitu cha ndani ni kikubwa kuliko kitu kinachoonekana nje. Yesu huyu huyu hakuwa na nyumba, hakuwa na gari. Si ndio? Kulikuwa kuna matajiri waliokuwepo kipindi cha Yesu, lakini hatuna historia yao. Tuna historia ya mtu ambaye alikuwa hana kitu chochote. Historia yake imebaki kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna utajiri kuliko utajiri tunaouona. Kuna watu wana vitu vikubwa lakini nje ni wana vitu vidogo, lakini ndio wana breakthrough yako. Sikiza nikwambie, matajiri wote wa Yerusalemu wakisimama mbele za Mungu hawana thamani kama Ana. Lakini Ana hana watoto, hana nyumba, hana mume. Ana kila namna ya kumuita ni fukara, amedharauliwa. Lakini mbele ya uso wa Mungu, Mungu anamthamini kuliko wengine wote aliowapa vitu. Kwa hiyo tunavyovipata hivi vitu vya kimaterial ni vidogo sana mbele za Mungu kuliko kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Na ndio maana tukiwa tunaomba tusiombe sana vitu vya nje. Vitu vya nje ni vidogo sana. Na ndio maana hatukui kiroho. Tunaomba gari, Mungu anatupa gari, alafu then what? Ukaribu wako na Mungu ukoje? Tuombe utajiri wa ndani ili wa nje uje kwa sababu tunavyo vya ndani. Yesu hakuwa na gari, lakini hakuwahi kutembea kwa miguu. Alipohitaji chochote alimwambia wewe nenda baharini, chukua yule samaki, atatoa hela. Anasema tu wewe twende nyumbani waambie na andaa karamu. Neno linatengeneza anavyovitaka. Wewe unavitaka una neno. Vinakuja lakini vinapotea. Kwa sababu uliomba unachokitaka, ukavilazimisha unavyovitaka, sicho unachostahili. Andika pointi ya tatu.
Hamu ikaondoka, shauku ikaondoka. Baada ya mume wake kufa, hakutamani tena ndoa Hana. Sikiza, interest zikahama. Hauwezi ukawa Ana light angekuwa tena na focus na mume, interest ya kuomba isingeingia ndani yake. Alipoacha kufocus masuala ya mume, kuna interest nyingine ikaingia kuziba interest ambayo ilitakiwa kumuendesha kwenye maisha yake. Sijui kama naeleweka. Ile shauku ya kuwa na mume aliyokuwa nayo ilikatishwa kwa sababu kuna shauku nyingine iliingia. Ukianza kuona ulikuwa huwezi kuomba, lakini baada ya kuacha kuvuta sigara tu unatamani kuomba, ujue Mungu anakuintroduce kwenye kitu kingine ambacho hujawahi kuwa nacho kwenye maisha yako. Sasa usifanye jitihada kutaka kuacha kuomba ukakimbilia kwenye sigara, kwa sababu ukiingia tena uko utoki. Kuna shauku fulani inaingia kwako na kuna shauku nyingine inazimika kwako. Ujue Mungu amekuchomoa, amekuingiza kwenye mchakato. Ulikuwa unapenda kuangalia sana series kila siku, alafu kila ule muda wa series ukifika, Mungu kama anakukumbusha hivi, hebu angalia TV fulani kuna neno la Mungu. Unajaribu kutoa toa au nenda YouTube. Mungu anaondoa baadhi ya shauku zako, interests, afu na interest zingine anaziingiza. Sasa ukitii ukaanza kufuata taratibu, Mungu ndipo anapokuzamisha. Sikia kwamba Ana alipoanza siku ya kwanza kwenda hekaluni, akashangaa siku ya pili inakuja. Lakini sio kwamba wanaume walikata kwenda kutaka kwenda kumuoa, lakini akawa anawapotezea wanaume, ana focus na interest mpya ambayo imeingia kwenye maisha yake. Alafu taratibu akazama, hawezi tena kutoka. Unapojiruhusu Roho Mtakatifu aweze kukuendesha kwenye kitu ambacho anakiona kina faida kwako, ukishazama hakuna anaweza kukutoa tena. Utasahau kwamba upo kwenye mchakato. Yaani maana yake nyingine, furaha ya Ana ilikuwa ni kwenda hekaluni tu. Hana furaha nyingine. Watoto ikasaulika, mume ikasaulika, akawa na focus na ibada kila siku. Interest zikahama, akaanza kupenda kwenda kanisani kusali. Anashangaa inakuja tu hamu ya kufunga kila siku. Anaitoa wapi hamu ya kufunga? Hajui. Ni kwa sababu Mungu kuna kitu kipya amekiweka ndani yako. Sikiza, ulikuwa umesoma mpaka form 6, ghafla unapenda kupaka watu rangi tu. Yaani ukiona watu mikono yao haina rangi, unasema huyu mama hapa angeweka njano, blue, nyekundu, nyanzano, saka. Siku nampa kaufa, njoo nikupake. Anasema umepaka vizuri. Unafanya hata kama ulipwi, lakini shauku ndani yako inachemka. Unapenda kuhubiri kuliko kitu kingine. Hata kama hamna madhabahu, utasimamisha kioo ndani yako, unajihubiria, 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 unajihubiria. Wenzako wanaenda kuangalia mpira, wewe unajihubiria masaa 6. Jua Mungu ameweka interest mpya ndani yako. Kuna sehemu Mungu amekuintroduce kwenye mchakato mpya. Si kama naeleweka. Kitu cha mwisho, sio vitu vyote unasikia, sio vitu vyote unaona. Hana alikuwa nabii, lakini hakusikia vitu vyote wala hakuona vitu vyote. Sikiza, kila mtu kuna sehemu ana limit. Hata manabii wanahitaji manabii juu yao. Sio kama naeleweka. Ukiwa unaona vyote na unasikia vyote, hautaki kuishi duniani. Unataka ukaishi wapi? Mbinguni. Ukiwa unaona vyote alafu unasikia vyote, wewe sio wa dunia hii. Unataka ukaishi mbinguni. Kila mtu kuna level na kipimo chake cha kusikia na cha kuona. Nilikuwa naangalia ushuhuda wa Kathryn Kuhlman. Sijui wangapi wanamfahamu. Ni wachache sana. Yes, watu wanne tu humu ndani. Kathryn Kuhlman, mama wa kiroho wa Benny Hinn. Basi bibi wa Chris, Pastor Chris. Miaka 70 80 huko. Anasema aliota akaona watu watatu.
Afu akamwona Yesu anapita. Akamwona mtu wa kwanza dhaifu. Yesu akamsikiliza. Akaenda wa pili kidogo, Yesu akamsikiliza. Afu wa tatu ambaye yuko strong, Yesu akamsikiliza akapita. Akamuuliza, kwa nini? Mbona umemvuka huyu na huyu yuko strong? Akasema kadri mtu alivyokuwa mdhaifu ndivyo ambavyo natakiwa kukaa naye karibu zaidi. Lakini kwa huyu tayari ana imani ndani yake. Sio lazima kuniona mimi. Akifanya chochote kwa imani vitu vinatokea. Manake nini nyingine? Mungu anahitaji sana imani yako kuliko kutaka kumsikia yeye. Tunatafuta sana Mungu kusema amesema nini. Ndugu yangu, imani ndani yako itakwambia. Anasema na kipindi hiko hakutakuwa na mtu anamwambia hili ni dhambi au sio lazima. Sheria zangu nitaziandika ndani ya mioyo yao. Hautauliza hili ni dhambi sio dhambi. Hivi hapa Mungu anasema aseme, ndani yako kuna kitu kitakuwa kinakwambia what you are doing is wrong. Kitakuwa kinakwambia huyu ni Mungu sasa anaongea. Sikiza, hakuna sehemu Mungu alimwambia Ana, Ana hutakiwi kuolewa. Hakuna sehemu Mungu alimwambia Ana unatakiwa upate watoto. Hakuna sehemu Mungu alimwambia Ana. Tafuta kwenye Biblia. Ana mwenyewe alijua kabisa Mungu, haiwezekani ukamchukua mume wangu ndani ya miaka 7, haiwezekani. Mungu, haiwezekani ukaninyima na watoto, haiwezekani. This was a calling. Hii ni sauti Mungu anaongea na mimi. Na ninajua kwa namna hii Mungu unahitaji niachane na baadhi ya vitu, nisogee karibu na wewe. Unapopoteza vitu, vitu vinapokuwa vinateketea, nini kinakuja ndani yako? Unapopoteza marafiki wako wa muhimu, nini kinakuja ndani yako? Unapopoteza kazi, nini kinakuja ndani yako? Sauti gani inayoongea na wewe? Unamuona Mungu au unaona mzimu wa kwenu? Picha inayokuja ndio picha itakayosababisha mbele uendeje. The moment vitu vinapokuwa vinapotea potea kwako, jua this is a calling. Kuna kitu Mungu anazungumza na mimi, haiwezekani. Na kwa wigo wa moto niliouzungusha, haiwezekani nikapoteza vitu. Ngoja nikwambie, Ayubu alipoanza kupoteza mali zake, ghafla akapoteza watoto, ghafla akapoteza mke, ghafla afya. Humuoni Ayubu alitoka akaenda kwa watu kuambia, nikopesheni mtaji nirudi kwenye biashara kama mwanzo. Soma katika ile Biblia, Biblia inasema hivi, Ayubu alikuwa tajiri kuliko mtu yoyote katika ile nchi, katika ile ukanda. Unaweza kujua marafiki wa Ayubu walikuwa katika level gani? Unaweza kujua Ayubu alishawakopesha watu kiasi gani? Ayubu alishawasaidia watu kiasi gani? Unadhani walishindwa kumletea Ayubu mtaji mwingine aanze biashara? Alikuwa na uwezo wa kumpa, si ndio? Hello? Lakini umuone Ayubu alipopoteza anakwenda kuwatafuta wamkopeshe. Kwa sababu anajua hata wakinikopesha kwa staili mali zangu zilivyoondoka zitaondoka tena. Haiwezekani Wakaldayo waje, hawachagui ng'ombe wengine, wanachagua ng'ombe wangu tu, wanaondoka. Unapeleka magari yako mabasi ya kubeba abiria, wote mnapita katika mto huo huo, lakini lako tu ndo linadumbukia. Sio kama naeleweka. Kuna mama alishuhudiaga siku moja kwenye TV, anasema pale mtoami, wengine wote wamepitisha malori yao, lori lake ndo alikuwa ametoka kulinunua, sio kwa mkopo tena, jipya, limepita tu la kwake na lilitumbukia likapotea, ni mascraper. Sikiza, ukienda kukopa tena utapata, lakini litapotea tena, kwa sababu that was a calling. Ni sauti Mungu anakuambia, kuna kitu kinachoendelea, acha kukopa. Umefeli form 4, umelisiti mara hizo 3, hupati C, hatuzungumzii B, C, na unatafuta zote, hauna C hata moja, unatafuta kasika moja unganishe na D zako hizo mbili, ukatafuta certificate sehemu. Mwaka wangapi? It's a calling, God is speaking to you. Mwanangu, shule wewe, basi umetuletea na sadaka za kila namna, tufungue ufahamu. Tumeomba we, tumeomba, umetoka pale hapana majibu. Umezunguka makanisa yote mpaka umerudi pale pale ulipotoka. Sema Bwana nitulie tu.
Is a calling. Usihusike na shule. Tulia kwanza. Hebu Mungu unataka nini? Tulia. Mungu akishafanya breakthrough, ukijaribu kabisa, sasa nimetoka kwenye huu mtego, nenda. Biblia inasema hivi, Ayubu alipoteza mali zake zote, alafu mwishoni Mungu akarudisha mara mbili ya mali zake zote. Na anarudisha hana madeni. Sijui kama naeleweka. Ayubu hana madeni. Akapata watoto wa kiume 7 na wa kike 3. Wakati alipoteza watoto wake wote. Nilikuwa nasoma mali zake zilirudi. Ng'ombe aliyopoteza walirudi mara mbili. Kama alikuwa na ng'ombe 5,000 walirudi 10,000. Aliokuwa na 3,000 walirudi 6,000. Kwa haraka, kwa sababu alikubali kwamba kinachotokea ni invitation ya mimi kuingia kwenye mchakato. Yaani hakuna namna nyingine Mungu atani rescue mpaka nimetulia kwenye process. Naambieni, ukiattend hii series utakuwa ni mtu wa mwisho kwenda kuombewa kwa kila mchungaji. Utakuwa unajua kabisa ili halihitaji maombi, ili inahitaji kutulia na Bwana tu, Mungu atanitolea. Tumeaminishwa kila tatizo ni nguvu za giza. Sio kwamba tuombe, reality tunaomba. Ijumaa tunaomba kichwa kwa kichwa, Jumatano tunaomba, mikesha tunaomba, lakini kuna vitu sio kwa ajili ya kuomba. Mungu anaruhusu tupite kwa sababu kuna sehemu Mungu anataka kutupeleka. Ukisoma kwenye yes, kwa nini Ana Biblia ikamtaja neno la Asheri? Ukisoma kwenye Mwanzo 49:20. Andika Mwanzo 49:20. Hem, nisomee. Mwanzo 49:20. Kabila la Asheri. Kuna neno Mungu aliliachia. Mfungulie mic.
Mwanzo 49:20. Asheri, chakula chake kitakuwa kinono, na atatoa tunu za kifalme.
Sikiza. Biblia inasema Asheri atatoa chakula kinono. Kuna Biblia ya Kiingereza imeandika vizuri sana. Alafu atatoa tunu za kifalme.
Atatoa tunu za kifalme.
Sam, sijui kama una translation nyingine hapo andike. Inasemaje? Tafuta. Sikiza, Asheri maisha yake yote ana chakula kinono. Asheri hatofilisika. Unaweza ukamuona hivi Asheri, lakini ndani ya Asheri huwezi ukamfikia Asheri kwenye vitu ambavyo anavyo. Unaweza ukamuona Asheri kama hana watoto, lakini ndani yake ana watoto wengi kuliko wewe. Unaweza ukamwona Asheri kama ni mtu ambaye amenyanyasika, lakini ndani ya Asheri, umepata translation nyingine? Nasemaje good news?
Sema Ashers will be produce rich food, will be provide food fit for king.
Sikiza, he will provide good food for kings. Kuna translation nyingine? Nisomee.
Chakula cha Asheri kitakuwa kinono, naye atatoa chakula kitamu kimfaacho mfalme.
Chakula cha Asheri kitakuwa kinono, naye atatoa chakula kwa nani? Kwa mfalme. Wakati Yesu anakuwa represented kama mfalme wa duniani, kuna chakula lazima apokee kwanza, na hakuna mtu anatakiwa kumpa chakula isipokuwa Asheri. Uje, Mungu anaongea kutokana na kila unabii uliotengenezeka. Ukimwona Ana, manake Yesu alikuwa anamwambia hivi, Mungu alikuwa anamwambia hivi, Ana, sitakuletea mauti. Ana, sitakuletea magonjwa. Ana, nahitaji ukae hekaluni kwa sababu hujui lini mfalme wa dunia atakuja na unahitaji umpe chakula. Hey, ukimwona Ana unaweza kumdharau kwamba huyu amefilisika, hana kazi za kufanya, yuko hekaluni. Lakini light ungejua alichokibeba Yesu mwenyewe anakitamani ambacho kiko ndani ya mjane. Sijui kama naeleweka. Wakati wewe unamuona Ana kama mtu aliyepoteza, wakati wewe unamuona Ana kama mtu ambaye hana maana mbele ya uso wa Mungu, Mungu katika Asheri wote amemwona Ana anatakiwa ampokee mfalme. Kabla mfalme hajaanza kufanya chochote, kuna kitu Ana anatakiwa kukitoa kwa mfalme.
Unaweza kumuona mtu anapita kwenye mchakato wa kukosa kazi. Mungu hataki kumpa kazi, lakini ndani yake Mungu ameweka wafanyakazi. Mungu hataki huyu mtu akaajiriwe. Mungu anataka huyu mtu awe na kampuni yake. Alafu akiwa ndani ya kampuni yake kuna ajira ataanza kutoa kwa watu. Kuna watu wataanza kuajiri, kuna masekretari, kuna watu wa logistics, kuna madereva, kuna hawa, kuna wafanyakazi wako ndani yake. Lakini wakati huo hana hata shilingi 10. Anapitia mchakato. Anatuma CV kwenye kampuni zote, amepata marks nzuri, anafanya interview, ni mtu mzuri, lakini hachaguliwi. Ni rahisi wewe ukaajiriwa kesho, ukaanza kumcheka Ana, ukaanza kumcheka Asheri. Light ungelijua, anakuangalia anasema light ungejua iko siku nitakuajiri kwenye kampuni yangu. Nitakwambia taja mshahara unaoutaka kwa sababu sasa hivi niko kwenye process. Acha wakucheke, ila muda wako unafika mwisho. Endelea kusubiri kwa sababu Mungu soon kuna kitu, kuna chakula cha kugea wafalme kiko ndani yako. Kuna maneno ya kukaa na wakuu yako ndani yako. Kuna tenda ziko ndani yako bado kuzibuka tu. Biblia imesema Ana nabii mke wa kabila la Asheri akasubiri miaka 84. Sikiza, wewe umekaa miaka 10 tu huna unachokitaka. Kuna mtu amekaa miaka 84 hapati anachokitaka. Wewe umekaa miaka 5 tu. Kuna mtu amekaa miaka 84 hapati anachokitaka na anamuomba Mungu kila siku. Hatupo kwa Mungu kama mganga wa kienyeji. Mungu anatupa muda wake unapotimia. Muda ukapita. Ilipofika siku ya Ana kukutana na Yesu, sikiza nikwambie. Biblia inasema alikuwa analisubiria neno. Sikiza nikwambie, Yesu ana siku 8, anaweza kuongea. Neno analipataje? Alafu siku hiyo ni siku ambayo Yesu ameletwa hekaluni akakutana na Simeon. Alipokutana na Simeon Yesu, automatically kuna attraction, force of attraction ikaanza kumtafuta Ana alipo. Na yeye asogee alipokuwepo nani? Yesu. Soma Biblia yako, mstari unasema hivi. Kwenye kule Luka inasema hivi. Huyo alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote. Biblia inasema and she coming in the instant gave thanks. Maana yake ilikuwa ipo hivi, aliposimama hapa Simeon na Yesu, ghafla Ana naye akatokea. Maana yake nini? Muujiza wako utakapofika muda unatakiwa kutoka kwenye process, kuna attraction force itaanza kukuvuta ulipo. Ulikuwa Kigoma lakini muujiza uko Dodoma, utashangaa umekuja Dodoma. Muujiza wako uko Uingereza, utashangaa umepata visa ya kwenda Uingereza. Vikianza kutokea kwa namna hiyo, ujue kuna namna Mungu anataka kukutoa kwenye huo mchakato. Yesu hakwenda hekaluni kwa sababu ya Ana. Hata Yusufu hajui. Lakini tayari kuna mtu anamsubiria pale na hajui Yesu ni nani, hana chata. Lakini aliposimama na Simeon, automatically Ana naye akasogea. Hey, kuna watu wanapitia mchakato kama unaopitia wewe. Simeon alikuwa anapitia mchakato kama anaopitia Ana. Na yeye amekaa hekaluni miaka yote, amenyimwa mauti. Anamwambia Mungu niondoe, Mungu amuondoe. Alipokuwa hekaluni hamjui Ana. Yaani Simeon hamjui Ana na Ana hamjui Simeon. Lakini wote wapo kwenye mchakato ndani ya hekalu, hawatoki hekaluni. Ndio maana mnaweza mkakutana wote hamna kazi hekaluni, mwambie mwenzako tujipe moyo, ukipata nimepata. Mnawezekana wote mko hapa hamna ndoa. Ukimwambia wewe wangapi, wa saba huyo, na ananivisha mpaka pete hadi kidole kimeota sugu. Na yeye anasema na mimi watano huyo. Basi tuendelee, tufunge wote pamoja. Jua kwamba kuna Simeon na Ana mko ndani ya hekalu. Na kuna attraction force ya kuwavuta wote wenye tabia moja. Utashangaa unasema nina struggle na umbea. Na anasema hata mimi huu nitaenda kuhadisia na struggle. Anaambia sasa yule ana struggle na umbea. Ajui kwamba naye ana nini? Ukiona uko ndani na majibu hamna, tulia. Ila tu ukianza kumuona mbea mwenzako amefunguliwa, ujue na wewe muujiza wako uko karibu.
Alipofunguliwa Simeon, Ana akatokea. Na yeye akafanya nini? Akafunguliwa. Ndio maana ukimuona shoga yako analipuka mapepo, jua kwamba na wewe kesho mapepo atalipuka, utafunguliwa. Sasa ubaya tunachekana. Kuna siku tuliendaga sehemu moja tukapigwa fire hiyo. Kwa hiyo tumetoka mna anayeongea na mwenzake, unamwangalia sasa. Na unajifanya mjanja wewe. Ndio unajifanya mjanja, kumbe na wewe una mzee wako. Kwa hiyo tukaingia wote kimya hadi kesho asubuhi. Sasa iliendaje ile jana? I say, nguvu za Mungu zilikuwa, nilisereleka, mase nilikuona, ila na mimi sikujua kilichoendelea. Nina rafiki yangu mmoja nilikuwa namuona anatambaa kama spider hivi. Sasa wakati namwangalia na mimi nikaitwa, hey, njoo. Pa! Sikujua kinachoendelea. Kumbe kila mjanja. Sikiza, ukianza kuona umestruggle kwenye kazi na uko na mwenzako, ukianza kumuona mwenzako amesogea, jua nguvu iliyomsogeza na wewe itakusogeza. Ndio maana nasema ukifunguliwa wewe, ukitoka kwenye huo mchakato, kama ndugu zako nao wapo kwenye aina hiyo ya mchakato, jua kabisa umefungua mlango kwa ndugu zako na wenyewe kuanza kutoka. Alipotoka Simeoni, alitoka Ana, walitoka Yerusalemu wote. Kuna dalili zitatokea. Dalili ya kwamba kumwambia Ana mchakato wako umefika mwisho ni kukishika kichanga kwenye mkono wake. Alafu Biblia inasema akalipata neno la ukombozi. Yesu hakuongea na nani? Na Ana. Yesu alikuwa ni mtoto, lakini roho ya Yesu iliongea na Ana kumwambia huu ni muda wa kutoka hekaluni, usirudi tena hekaluni, nenda kawatangazie watu neno la ukombozi limeshafika. Ngoja nikwambie, tukimaliza hii series utatoka kwenye hiyo changamoto. Tukimaliza hii series utaanza kuhadisia. Utasema nilikuwa mlevi lakini nashangaa kiu ya ulevi imeondoka. Nilikuwa nalala chini lakini sasa hivi nimenunua godoro. Nilikuwa siwezi kufanya hiki lakini sasa nimefanya hiki, kwa sababu kachanga cha Yesu kako mkononi kwa Simeoni sasa hivi. It's just a matter of time. Ujue sihubiri injili ngumu ili neno liingie. It's just a matter of time. Sikiza. Kwenye Waebrania 7:17. Yes, tumalizie, nimekumbuka. Waebrania 7:17 inasema hivi: na ile ahadi ya Mungu kwa Abraham ilipokuwa inatimia, Mungu akawaongeza akawazidisha. Sio kama mmefika hapo. Alifika isome kama niko sahihi. Na ile ahadi umepata? Waebrania 7:17. Dennis bado? Sio hiyo? Hey, sorry. No, Matendo ya Mitume 7:17. Yes. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 7:17. Yes.
Biblia inasema, basi wakati wa ile ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahim ulipokuwa unakaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri.
Sikiliza. Hawa watu wako Misri, wako utumwani. Wamepita kwenye mchakato miaka mingapi? 400. Mungu ameruhusu mchakato miaka 400 hawatoi. Neno lilipokuwa linatimia mwaka wa 400, kabla ya mwaka wa 400 kuna dalili walianza kuziona. Hizo dalili zilikuwa zinaambia hivi, mwisho wa mchakato wenu umefika mwisho. Biblia inasema hivi, wale watu wakazidi. Sikiza, kabla ya hapo manake wale watu walikuwa hawazidi. Kulikuwa kuna stagnation, diminishing. Kila siku vitu vinapungua, vinapungua. Wako kwenye mchakato. Badala ya kupata watoto watatu anapata katoto kamoja. Alikuwa analima anapata debe moja, sasa hivi anapata nusu debe. Lakini miaka kadhaa Mungu akasema mchakato umefika mwisho. Kabla hajawatoa kuna dalili zikaanza kutokea. Dalili mojawapo, vitu vikaanza kuongezeka. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, grow and expansion. Unajua kuna tofauti ya ku grow na ku expand. Tunaongezeka, tunazidishwa.
Manake unazalisha vitu havifi, vinaanza kuongezeka, vinaanza kukua. Manake nini? Hakuna mauti. Huyu mtoto ukimzaa leo atahakikisha Mungu anamlinda, hafi na chochote, ataendelea kukua. Na kesho unapata mwingine. Kuna ongezeko lakini kuna ukuaji. Ulikuwa unafanya kazi unapata hasara. Ukianza kuona kwenye kioski kile kile baada ya maombi haya kutoka 500 umeanza kupata 1000, usidharau 1000. Hiyo ni dalili kwamba Mungu anakuambia hivi, ahadi ya kukutoa kwenye mchakato umefika mwisho. Utaanza kuexperience faida kidogo kidogo. Ukianza kukaona kafaida kameongezeka kidogo kidogo, jua kwamba hivi muda wangu wa kukaa kwenye mchakato umefika mwisho. Ulikuwa huwezi kusave kwa ajili ya kiwanja. Ukiweka 200,000 lazima utaichukua. Mwezi huu utashangaa umeweka 200,000 imekaa. Kesho uweki 200,000, unaweka 205,000. Usidharau 5,000, ni kuzidishwa na kuongezeka. Mungu atakupa discipline. Kwa sababu anataka kukutoa kwenye mchakato. Kuna discipline itaingia ndani yako. Utakuwa unaweza kusave 10,000, utakuwa una uwezo kusave 20,000, utakuwa una uwezo kusave 50,000, utakuwa una uwezo kusave 100,000. Ukianza kuona unafanya vitu ambavyo mwanzoni ulikuwa huwezi kuanza, huwezi kufanya, ujue kwamba muda wako wa kukaa kwenye process umefika mwisho. Anasema Abraham, ilipofika ule muda, Mungu alikumbuka ahadi ya Abraham. Mungu akukumbuka ahadi ya Yakobo. Mungu akukumbuka kilio chao. Mungu haendeshwi na huzuni zako. Mungu haendeshwi na kupoteza kwako. Mungu anaendeshwa na neno lake. Alisema utakaa kwenye mchakato miaka 10, subiri miaka 10. Atakuletea neno lako la ahadi. Unadhani kwa sababu alilia sana, aliliondoa neno lake la miaka 400 afanye 200? Hakuliondoa. Akasema endeleeni kuteswa, endeleeni kunyanyaswa, lakini muda wenu haujafika. Unajua waliomba maombi aina gani? Walifunga mifungo aina gani? Afu Mungu hawatoi kwa Farao. Anasema endelea. Sasa hivi kila ndugu kaenda kukaa kwake anakufukuza. Anasema hivi, na bado utaenda na kwa bibi yako aliyekuzaa, atakwambia usikae. Kwa sababu Mungu ameruhusu hiyo njia upite. Unasema mume wako anakuchukia, bado atakuchukia mara 10 zaidi. Kwa sababu Mungu ameruhusu hiyo njia upite. Sio muda wa kununa. Ni muda wa kumwambia Mungu nitie nguvu, nipe uvumilivu ndani yangu. Huyu baba nawezaje kukaa naye humu ndani? Unasema umepata hasara, bado hasara itakuja sana. Ndio kwanza uko mwaka wa pili wa hasara, kuna miaka 17 ifike miaka 20. Utapata hasara mpaka hasara inakuwa jina lako. Unaitwa Mariam, Mariam hasara. Ni kwa sababu gani? Mungu ameruhusu pite hiyo njia. Narudia tena, kuna kupitishwa alafu kuna shetani kukuletea. Kama ni shetani tukija kuombea itaondoka. Lakini kama ni Mungu haiondoki. Jua kwamba ninapita. Ila kuna dalili zitaanza kutokea. Dalili kubwa mbili: kuzidishwa na kuongezeka. Ujue tunazidishwa hivi, Tunazidishwa hivi, Tunazidishwa hivi, tunaongezeka hivi. Utazidishwa horizontally, vertically, utaongezeka horizontally. Utakuwa una watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, lakini tutaanza kuwaona hawa watoto hawafi. Wataongezeka, atakuwa na miaka 20, miaka 17, miaka 15, miaka 13, miaka 12. Tutaanza kuwaona wanaongezeka, lakini wanakuwa. Tutaanza kuona kioski kile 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 kilitoka shilingi 10,000 faida, unaanza kupata 15,000. Lakini baada ya muda sio tu 15,000, tutaanza kuona umefungua kioski kingine, umeongezeka faida 15,000 na hii 15,000. Tutaanza kuona upate 15,000 unapata 30,000. Baada ya muda utafungua kingine. Hapo kuna ongezeko. Jua kwamba muda wangu wa kukaa kwenye mchakato umefika mwisho. Ulikuwa hakuna mkaka anayekuambia hai. Sasa hivi mpaka hai usikii, utaki, unasema kero. Unakuja kwa baba naombeni napata kero. Kama wangu sio kero, ni ishara. Mungu anakuambia muda wako wa kuingia kwenye ndoa tayari umefika. Umefika. Nisema hivi leo utajua kuna ishara za kukuingiza, lakini kutakuwa kuna ishara za kukutoa.
Ukianza kuona unapoteza, hakuna, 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 don't worry, subiri kwenye mchakato. Na ukianza kuona kuna mabadiliko, jua Mungu haongei kwamba toka. Yaani Mungu haji masikioni, toka, toka. God is so quiet. He speaks with action. Kinatokea hiki. Ukianza kuona ukija kanisani unapendwa, ujue kuna ongezeko linatokea. Sikiza wapendwa wanangu, kila anayeshuhudia hapa kwako wewe ni furaha, kwangu mimi nasema hivi, sio furaha tu, ni ishara. Mungu anasema hivi, Godfrey, kuna sehemu kanisa la Reality Dodoma ninalipeleka. Kamatu anajua, dada Neema yuko pale, kaka Shija anajua. Kuna muda wali struggle sana, lakini kuna muda Mungu anaambia wanangu, kuna sehemu nawapeleka. Unaposhuhudia Mungu ameniwezesha, nimepata kazi, Mungu ameniwezesha, nimepata hela kujenga library, Mungu ameniwezesha, nimepata safari za nje. Kwako unaziona safari ya nje, kwetu sisi ni sign. Mungu anaongea na sisi, anasema Pastor Godfrey, kuna sehemu expansion ya kanisa la Dodoma linaongezeka. Unasikia hizo shuhuda, unasikia watu wanachokiongea, kuna sehemu ninalisogeza kanisa langu. Sikiza, usifurahie tu mtu akiwa anaongea. Ukiona shoga yako mmestruggle wote pamoja, alafu anakuambia ninamshukuru Mungu nimenunua kaviti, usichukie. Jua kwamba kama Mungu amefanya kwake, soon hii ni ishara Mungu atafanya na kwangu. Furahia mafanikio ya mwenzako. Furahia kule mwenzako akienda. Kwa sababu nisema kuna tabia spirit kuvuta. Kuvuta kwa watu ambao wana same situation ndani ya hekalu. Anapofunguliwa huyu, ujue kuna mwingine anakuwa released. Na ndio maana nasemaga hivi, njoeni mtapu. Unajua kwa nini tunasemaga hivi? Unajua maana yake? Unajua maana yake? Maana yake ni hivi, kama Mungu ametenda kwake ndani ya kanisa, the same spirit itatenda na kwako pia. Samuel, Simeon alipokuwa na mtoto Yesu, hakumtafuta Ana. Ila Ana alitokea akamfuata Simeon alipokuwa na mtoto Yesu. Spirit ilimvuta. The same anapokuwa mwingine anashuhudia hapa, unasema Mungu kama alifanya kwake na wote tunafunga na kuomba ndani ya kanisa, the same itokee na kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako hapo hapo ulipo. Kuna watu wachache ambao wanatakiwa kuingia kwenye mchakato, na kuna watu wachache mnatakiwa mtoke kwenye mchakato. Wote mpo ndani ya kanisa hili. Usikimbie hiyo njia unayoipitia. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, uliowakusudia waingie kwenye huo mchakato, walikuwa hawajaelewa na wanatamani kukimbia, lakini ndo njia ya kufika kwenye ukuu wao. Hakuna mtu anayewaelewa kwenye situation wanaopitia. Hakuna mtu anayewatambua kwenye kitu wanachokipitia. Wanajaribu, na kila wakijaribu kutafuta njia nyingine, njia zote zimefungwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yeyote anayetakiwa kukaa kwenye huo mchakato, nguvu yako ikaingie ndani yake. Ninaachilia hii roho ya uvumilivu ndani yao, wakavumilie katika hiyo njia. Haijalishi miba imekaza kiasi gani, haijalishi giza limekuwa totoro kiasi gani, watulie kwenye huo mchakato. Wapo ambao wanatamani kupata kazi, hakuna kazi inayotokea. Wapo ambao wameomba kwa eneo la ndoa, hakuna ndoa inayotokea. Wako ambao wameomba kwa ajili ya watoto, hakuna watoto wanaotokea.
Wako ambao wameomba wabadilishiwe sehemu, hakuna anayewabadilishia na kuwaona. Kuna muda wameomba mpaka wamesema tuombi tena. Kuna muda umefika mpaka wamesema Mungu, kama usiponijibu najiua. Kuna muda wamekufuru kwa maneno yao. Kuna muda wamechoka kwa kudharauliwa. Kuna muda watamani hata kuliona kanisa, kwa sababu walienda kanisani wakitegemea watapata majibu kwa haraka. Majibu yamechelewa. Mioyo yao imejaa uchungu, mioyo yao imejaa uzito. Hawawezi kuomba tena, hawawezi kusema chochote tena, kwa sababu walitegemea njia ifunguke, haijafunguka. Yeyote ambaye anapitia katika hiyo situation mahali hapa Baba, yeyote, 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 hii neema iende juu yake. Hii neema iende juu yake, asitoke kwenye huo mchakato. Baba, neema ijae juu yake. Kadiri ambavyo atazidisha matusi, ndivyo uzidisha uvumilivu ndani yake. Kama ambavyo atazidisha kudharauliwa kwake, ndivyo Baba mpe uwezo wa kuvumilia yote, kwa sababu hakuna option nyingine, ni lazima amalize huo mchakato. Wako ambao kila wakifungua huduma wanafunga, kila akifungua huduma wanafunga. Hata wale aliowaombea hawabaki humo ndani, wanaondoka. Anajiuliza, Mungu umeniita ama nimejiita? Hakuna mtu anayempa thamani, hakuna mtu anayemsikiliza. Ana upako lakini watu hawakai, kwa sababu umeruhusu apitie namna hiyo. Baba, mpe uvumilivu mtu wa namna hiyo. Yule ambaye ameomba mtoto kwa siku nyingi na hajapata huyo mtoto, ndugu ambao wanapiga kelele, anatamani atoke kwenye hiyo ndoa kwa sababu hajapata mtoto, lakini umelizuia hilo tumbo lisipate watoto kwa sababu yako maalum, na hajatambua kwamba ni wewe uliyezuia. Baba, uvumilivu ujae ndani yake. Yupo ambaye anatafuta kazi, ni mwaka wa 10, mwaka wa 8, mwaka wa 5, hakuna kazi inayokuja. Asikie hii sauti akatambue ni mchakato tu, ni mchakato tu, nitatoka. Hii neema yako juu yao, hii neema yako juu yao, hii neema yako juu yao, hii neema yako juu yao. Wasijione umewacha Baba, wasijione wamepungukiwa, wasijione hawafai katikati ya wengi. Ni swala la muda, ni swala la muda, ni swala la muda. Walivyovipoteza vyote watarudishiwa, vilivyoondoka vyote vitarudi, heshima iliyoondoka itarudi. Baba, wanapopita katika huu uwanda, wanapopita katika hii situation, wanapopita katika mauchungu, wanapopita katika hii shida, wanapopita katika kudharauliwa, wanapopita katika matusi, wanapopita katika hii ghadhabu, Baba, wape uvumilivu wa kukaa na kutulia. Wape uvumilivu wa kukaa na kutulia. They are in the process. Wapo kwenye mchakato tu. Ni mchakato tu. Ni mchakato tu. Muda utafika. Muda utafika. Itakuwa ni historia. Watasema ni Bwana alifanya. Haijalishi amelala chini kiasi gani. Haijalishi amelala chumba tofauti na mume wake kwa kiasi gani. Haijalishi huyo mama amekuwa mlevi kwa kiasi gani. Haijalishi huyo baba amekuwa mkali kwa kiasi gani. Kama Mungu umemwambia hii ndoa ni ya kwako, mpe uvumilivu humo ndani. Mwanangu usilie.
Huo uchungu usiruhusu ushike kwenye huo moyo wako. Kuna mtu anatakiwa nimwambie hili neno. Usiruhusu huo uchungu kwenye huo moyo wako. Ni swala la muda tu, ni swala la muda tu. Usiruhusu huo uchungu ndani yako. Usiruhusu huo uchungu ndani yako. Usiruhusu hayo mateso ndani yako. Ni swala la muda tu. Things will be okay. Vitu vitakuwa sawa. Vumilia. Vitu vitakuwa sawa. Ingawa uko ndani ya hekalu na uachi kuja hekaluni, Mungu anasema ni swala la muda tu. Yesu anakuja, yuko njiani. Yesu yuko njiani anakuja. Yesu yuko njiani anakuja. Yusufu na Mariamu wamefarakanishwa, wameambiwa ondoka, nenda hekaluni. Kuna mtu anahitajika kushika huyo mtoto. Yesu yuko njiani anakuja. Yesu yuko njiani anakuja. Endelea kusukuma, endelea kuvumilia, endelea kuvumilia. Neno linakuja. Muujiza wako unakuja. Usisikilize wanachokisema nje. Usisikilize wanachokisema nje. Usisikilize wanachosema umeenda utafilisika. Umeenda utakuwa masikini. Umeenda utadharauliwa. Umeenda utatukanwa. Waache waongee, waache waseme, lakini Yesu yuko njiani na Yusufu anakuja. Neno litawasukuma wakufikie pale uliko. Neno litawasukuma wakusogelee pale ulipo. Usitoke, usitoke, usitoke. Kwa sababu ukitoka itahitajika tena. Itahitajika mchakato mwingine tena usogee sehemu nyingine. Adui anajua unapotaka kwenda, ndio maana analeta hasira ndani yako. Adui anajua unapotaka kwenda, ndio maana aruhusu hiyo njia ifunguke. Adui anajua unapotakiwa kuketishwa, ndio maana matukano hayaishi. Adui anajua huyo mtoto unatakiwa kuleta duniani ni mtoto wa aina gani, haruhusu uweze kupata. Sikiliza nikwambie, swala la muda tu. Ni swala la muda tu. Hakuna atakayeweza kuzuia maisha yako yote. Hakuna atakayesema haiwezekani maisha yako yote. Ni swala la muda tu. Vitu vinabadilika. Vitu vinabadilika. Utaanza kuona ishara. Utaanza kuona ishara. Taratibu vitaanza kusogea. Taratibu utaanza kusogea. Taratibu ongezeko. Taratibu vitu vinakwenda. Taratibu, taratibu, taratibu. Taratibu vitu vitakwenda. Utasikia hiyo sauti, utaiona hiyo ishara, utaiona hiyo ishara, utaiona hiyo ishara. Itaanza kusogea. Hiyo furaha itakuja. Hiyo furaha itajaa. Wokovu utaingia. Utaanza kupata ongezeko, ongezeko, ongezeko kwako. Litaanza, litaanza, litaanza. Watu watakutafuta, watu wataulizana, watasema ulikuwepo wapi? Ulikuwa kwenye mchakato na mwisho umefika, na Baba amekukumbuka tena. Aish! Farao hawezi kukushikilia tena. Ingawa uko bado kwenye kazi, uko kwenye shida, lakini kuna kitu kitaanza kujengeka. Matusi yataanza kupungua. Dharau zitaanza kupungua. Kuchekwa kutaanza kupungua. Hey, hey. Utakuwa haulii tena. Utakuwa haulii tena. Utakuwa unacheka. Unapopita unacheka. Hey, ya. Heshima kwa mchumba wako itarudi. Heshima kwa mume wako itarudi. Heshima kwa mke wako itarudi. Ulikuwa usalimiwi, utaanza kusalimiwa. Ulikuwa upendezi, utaanza kupendeza. Baba ataanza, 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 ataanza. Ni swala la muda tu. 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 Maitara baba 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 baba.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninafungulia vile vilivyokaa muda mrefu, vile vilivyoshindikana muda mrefu. Hiyo neema iende, hiyo neema iende, hiyo neema iende, hiyo neema iende, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema ishuke juu yao, hiyo neema ishuke juu yao.
Kuamini, kuamini, kukuamini, kukuamini.
Trust the process.
Nisaidie kukuamini, nisaidie kukuamini, nisaidie kukuamini, kukuamini, kukuamini.
Trust the process.
Nisaidie kukuamini, nisaidie kukuamini, nisaidie kukuamini, kukuamini, kukuamini.
Amini, amini tu. Yes.
Nisaidie, nisaidie,
Trust.
nisaidie, nisaidie, nisaidie Bwana.
Amini neno lake. Yes, Baba. Wasaidie waliamini neno lako.
Oh, nisaidie
Wasaidie waliamini neno lako.
ninapopita kwenye maji, nisaidie, nisaidie Bwana, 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 nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie, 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 nikuone wewe, nikuamini, nisaidie.
Wasaidie waliamini neno lako.
Oh, ninaomba, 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 ninaomba. Oh, Father, help me, help me.
Simama kwa miguu yako, chukua sadaka. Omba, imba wimbo.
Father, help me, help me.
Yes.
Father, help me, help me. Raise my faith, raise my faith. Oh, Father, help me, help me. Father, help me, help.
Father, help me to trust in you.
Father, help me, help me.
Father, help me to trust in you.
To trust in you, to trust in you.
Trust in you. Trust.
Daddy, help me, help me.
Daddy, help me to trust in you.
Daddy, help me, help me. Daddy, help me, help. To trust you, to trust in you, to trust in you. Nisaidie, nisaidie,
Nisaidie kukuamini.
nisaidie,
Kwenye magumu, nisaidie nikuamini.
nisaidie, nisaidie, nisaidie. Oh, nisaidie Bwana.
Nisaidie kukuamini.
Nipe nguvu na uweza, nipe nguvu na uweza.
Nisaidie kukuamini.
Nisaidie, nisaidie, nisaidie Bwana. Ninapopita kwenye mchakato, nisaidie kukuamini, nisaidie kukuamini, kukuamini, kukuamini. Ninapopita kwenye mchakato, nisaidie kukuamini, nisaidie kukuamini, kukuamini, kukuamini.
Baba, asante. Tunajua tuko kwenye mchakato. Tunachokiomba utusaidie tukuamini. Utusaidie tuliamini neno lako katika huu mchakato. Utusaidie tuamini tunapita katika huu mchakato. Nisaidie Baba, hata mimi katika hii huduma ninapopita nijue ninapita tu. Iko siku nitatoka katika huu mchakato. Nisaidie nikuamini. Help me to trust in you, Lord. Help me to trust in you, Lord. Yuko ambaye hataki kuamini, imani yake imepigwa na mawimbi, anaona anazama. Akikaa ndani ya iko chombo atazama. Akikaa bila mtoto Tafika umri hawezi tena kupata mtoto. Akikaa bila ndoa anatafuta shortcut. Baba, msaidie amini yuko na wewe, hujamwacha. Haijalishi maji yamejaa kwenye chombo kiasi gani, lakini kwa sababu uko ndani ya iko chombo, iko chombo akitazama. Haijalishi magumu yako kiasi gani, lakini kwa sababu Yesu yuko ndani yako, hautakufa, hautazama, hautaanguka, atakuwa pamoja na wewe. Trust in him. Trust in him. Baba, asante kwa sababu kuna mtoto wako amefunguliwa. Kuna mtoto wako imani yake imerudi tena ya kukuamini wewe. Wape uweza na nguvu za kuendelea kushika neno lako, wasitoke kwenye neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Amen.